Ongelea hii mambo ya Ruto jana. Bwana Spika, wananchi wenyewe wameamua kwa kauli moja ya kwamba Kasongo 2027 anaenda Sokoi pamoja na ndugu yake. Kwa hivyo 2027 ikifika, wale wako hapa na hamjashika kura, mwende mshike kura, mupeleke Kasongo wapi? Sokoi. Wananchi, Ruto mwenyewe ndiye anapeleka madawa za kulevya kule, alafu anaenda kusimama kwa gari juu, anasema oh, takomesha watu wa kuuza madawa za kulevya hapa, na yeye mwenyewe ndiye anabeba dawa za kulevya anapeleka huko. Bwana Spika, Ruto watu wake walisema ya kwamba hata akianguka watajua mahali watatafuta kura na waongezee. Juzi alikuwa kule anasema ya kwamba yeye ameachilia ikuwe free kama mtu yeyote amefikisha miaka 18 achukue kura. Hiyo ni njia moja ya Ruto anataka kutumia kuiba kura yetu ya 2027, na tumemuona kwa umbali na tuko na wewe, tunakuangalia sana Bwana Ruto. Ya pili, hii maneno ya Ford Kenya na Wetangula. Bwana Spika, hii mambo ya Ford Kenya, Wetangula kama hawezi achilia Ford Kenya, aachane na mambo ya kuwa Speaker of National Assembly, aende nyumbani akuwe Ford Kenya chairman ama party leader wa Ford Kenya. Lakini huwezi kuwa Ford Kenya party leader bado wewe ni speaker wa National Assembly. Bwana Speaker, hiyo kitu tunakataa. Mambo ya Kimani Ichung'wah, saa hizi wewe sio majority leader kwa bunge. Toka uende nyumbani, tunataka tuteue majority leader mwenye anafaa kuwa hapo, si mtu mwenye umekunywa bangi umevuta sigara hapo unapiga piga mdomo. Asante Bwana Spika.